Ni kweli vifo vinapatikana kutokana na vijana ambao wao hawataki kufanya kazi, matokeo yake wanakufa katika njia ambayo sio halali.
Mtu mmoja mkazi wa mtaa wa Izia manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa anayedaiwa kuuawa na wananchi wenye hasira kali alipokuwa akifanya uporaji katika mitaa ya Mazwi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa wa Izia Mozes Cosmas Kandege amesema Abdalah Malinga anayekadiriwa kuwa na miaka 36 mkazi wa mtaa huo juzi alipigwa na wananchi baada ya kufanya uporaji katika eneo la Mazwi na kukamatwa na wananchi waliomshambulia na kupelekwa hospitali kisha kufariki dunia.
Kwa majina naitwa Moses Cosmas Kandege, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Izia. Ni kweli kwenye mtaa wetu tuna kifo cha kijana wetu anaitwa Abdalah Malinga, ndio kijana ambaye ametutoka, anaitwa Abdalah Malinga. Ni kijana anapatikana, anaishi maeneo haya mtaa wa Izia, ni vijana wetu, na kifo chake hakijatokea maeneo ya Izia, kimetokea sehemu nyingine, Mazwi nafikiri, kwamba amepigwa na wananchi wenye hasira kali, baadaye Wasamaria wema wamempeleka hospitali na kule ndiko ambako ameenda kupoteza maisha. Ni kutokana na uhalifu, watu kuchukua sheria mkononi. Kama serikali hatuungi mkono watu kuchukulia sheria mkononi, lakini tunaendelea kusisitiza na kutoa elimu kwa vijana wetu na wazazi. Uhalifu unaanzia nyumbani. Kama mzazi usipokuwa makini kumlea mtoto, mwisho wake ndio huo.
Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Izia wameeleza kusikitishwa kwao na maisha ya kijana huyo licha ya kumuonya mara kwa mara na kumtaka kufanya kazi halali, lakini hakuelewa na hatimaye kupelekea kifo.
Naitwa Albert Mwanawima Sikombe. Ni kweli vifo vinapatikana kutokana na vijana ambao wao hawataki kufanya kazi, matokeo yake wanakufa katika njia ambayo sio halali, maana wanakuwa ni majambazi na matokeo yake wanauawa kutokana na matatizo walionayo. Kwa hiyo tunaomba vijana wajitahidi katika kufanya kazi ili wapate kipato chao kutokana na nguvu zao wenyewe, lakini kutumia nguvu kwa ajili ya unyang'anyi au kufanya ujambazi ni makosa makubwa mno. Mimi kama mzee wa mtaa huu au wa kijiji hiki, ni vizuri vijana wajirekebishe, vijana kwa wote wajirekebishe, wafanye kazi ili kupata kipato chao, sio kwa kutumia nguvu kunyang'anya na kufanya mambo mengine mabaya. Mimi nasema tabia hii ni mbaya, na kweli vijana inaonyesha wamekufa kutokana na mazingira haya haya ya ujambazi, kunyang'anya watu vitu na kufanya matukio mabaya yasiyofaa katika mji wetu na katika nchi yetu ya Tanzania. Ukweli ni kwamba wanatakiwa wafanye kazi.
Kwa majina mimi naitwa George Seresere. Hii kifo, kwa sababu haya matukio vijana kwa kweli tumeongea kiasi cha kutosha. Vijana hawaelewi chochote. Tunapowaambia vijana hizi kazi mnazofanya, kazi za kunyang'anya watu, sio kazi nzuri, matokeo yake ni vifo. Na mpaka mtu anakuja wanafikia hatua kusema kwamba kijana amepoteza maisha. Maanake anapokamatwa na watu wenye hasira hawezi wakamwacha kwa vitendo wanavyovifanya vijana, lazima watamuua. Na ili kwamba sio mara ya kwanza. Kijana anaweza kamatwa kapelekwa kule polisi kule. Kupelekwa kule polisi, kesho unamwona yuko mitaani. Sasa na watu wanapomwona mitaani wanakuwa na hasira, ameachiwaje? Sasa kule polisi wanasema sisi kwamba labda ushahidi hautoshelezi. Na ndio matokeo yake yanakuja yanatokea matokeo ya namna hii. Neno la polisi mimi nafikiri kwamba yani wajaribu kutusaidia kwa sababu hata sasa hivi nani vijana mitaani wameshageuza, kwa mfano kama hizi bangi wanavyovuta utafikiri ndio sigara ndio nani imeshakuwa kama nani kama ni kawaida. Yaani vijana tunawashauri lakini hawashauriki. Vijana, hii kazi mnayoifanya sio nzuri. Bangi ni kitu kibaya kwa sababu bangi kinapeleka mpaka kuharibu ubongo wa mtu.
Mazishi ya kijana huyo yamefanyika siku ya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika makaburi yanayopatikana eneo la Mandela, huku Ushuani Media ikiendelea kufanya jitihada kumtafuta kamanda wa polisi mkoani Rukwa kwa ajili ya kuthibitisha na kupata taarifa kiundani zaidi. Kutoka Izia Sumbawanga, Ushuani Media.
Umechoka kutapeliwa na mafundi pikipiki? Umechoka kutapeliwa na mafundi guta na mafundi wa majenereta? Vipi pampu za kuvuta maji weshakwibia sana? Acha nikupe lokesheni. Fundi ni mmoja tu mjini Sumbawanga, namzungumzia huyu ni Edo fundi pikipiki almaarufu kama Bonge kutoka kampuni kubwa la Kasunga Company Limited. Anawaletea ofa ya mwisho wa mwaka, ni pamoja na punguzo la bei kwa msimu wa sikukuu. Ukipeleka guta, pikipiki, pampu ya kuvuta maji, jenereta, anakutengenezea kwa bei poa kabisa. Ewe Mtanzania, epukana na mafundi matapeli. Edo fundi pikipiki yupo kwa ajili yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763100043. Edo fundi pikipiki kutoka Kasunga Company Limited anasema usalama kwanza.
Nashukuru sana.